Karibu tena mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji mpendwa wa chaneli hii yako ya Yanayojiri Mitaani TV. Leo tutazungumzia umuhimu wa kutumia matango ama kwa jina lingine cucumber kwa ajili ya afya zetu. Matango ama cucumber yanashika nafasi ya 4 kwa kulimwa katika aina ya maboga zinazolimwa duniani kote, na tunda hili linafahamika kuwa miongoni mwa vyakula bora kwa afya yako. Mara nyingi yanaitwa superfoods. Jinsi ya kuchagua tango bora kwa afya yako. Kwanza, angalia tango lenye rangi ya kijani mkozo, yani dark green. Pili, angalia tango ambalo bado ni ligumu vizuri, halijalegea, yani liko firm. Baada ya kuchagua tango, osha vizuri kwa maji safi. Sasa unaweza kulitumia kwenye kachumbari au kwa kulikata na kula hivyo hivyo, au pia kutengeneza juisi. Hizi hapa ni faida za kutumia matango ama cucumber. Kwanza, kuupatia mwili maji ya kutosha. Kwa wale ambao ni wavivu au wako busy sana, hata kupata muda wa kunywa maji ya kutosha inakuwa vigumu, tafuta matango yako ya baridi ambayo 90% ni maji. Yatasaidia kurudisha maji yaliyopotea mwilini. Namba 2, husaidia kupambana na joto kali ndani na nje ya mwili. Kula tango husaidia kupunguza joto kali ndani ya mwili, heartburn, na pia kupaka kwenye ngozi kutakusaidia kupunguza kuungua na jua. 3, huondoa sumu mwilini, toxins. Maji yaliyopo kwenye matango huwa kama fagio ambalo linasafisha uchafu wote ndani ya mwili. Ulaji wa matango mara kwa mara huyayusha mawe kwenye figo, dissolves kidney stones. Namba 4, husaidia kuongeza vitamini ndani ya mwili A, B na C. Vitamin A, B na C hueneza kinga ya mwili na kupatia nguvu za kutosha. Unaweza kutengeneza juisi ya tango ukichanganya na spinach pamoja na karoti kuifanya nzuri yenye nguvu. Vitamin C ni nzuri kwa ngozi, 12% inashauriwa. Namba 5, matango yana madini ya potassium, magnesium na silicon kwa wingi, ndiyo maana yanafaa katika tiba. Namba 6, yanasaidia katika mmeng'enyo na kupunguza uzito. Matango kwa sababu yana maji mengi na low calories ni mazuri kwa kupunguza uzito pia, kutokana na fiber zilizopo zinafanya mmeng'enyo wako uende taratibu. Ulaji wa matango mara kwa mara husaidia kuondoa tatizo la kupata choo. 7, husaidia sana kusafisha macho. 8, juisi ya matango inatibu na kuondoa harufu mbaya kwenye fizi zilizodhoofika na magonjwa na maradhi. Chukua kipande cha tango na ubonyeze kwenye ukuta wa mdomo wako kwa ulimi wako kwa muda wa dakika 1. Phytochemicals ambazo zipo kwenye tango zitaua bakteria waliopo mdomoni mwako ambao wanasababisha harufu mbaya. Namba 9, maajabu ya madini ya silika yaliyomo kwenye tango yanafanya nywele zako na kucha kung'aa na kuwa imara zaidi. Namba 10, matango yanaongeza afya ya joint zako na kuondoa maumivu kwenye magoti na arthritis, kwa maana yana silika nyingi Yanayochanganywa na karoti kutengeneza juisi yanaondoa maumivu ya magoti kwa kushusha level ya uric acid. 11. Inatibu kabisa hangover. Kuepuka kuumwa kichwa asubuhi au hangover, unaweza ukatafuna vipande kadhaa vya matango kabla ya kwenda kulala. Matango yana vitamin B ya kutosha, sukari na electrolyte ambayo ina lishe za muhimu ambazo zinasaidia kuondoa hangover na maumivu ya kichwa. 12. Matango yanasaidia figo kuwa katika umbo lake halisi. Matango yanasaidia kushusha level ya uric acid na kufanya figo kuwa na afya. 13. Yanasaidia kupambana na kansa. Matango yana psychoresinol na resinol na peneresinol. Vitu hivi vitatu husaidia kupambana na kansa ya titi, kansa ya mfuko wa uzazi, tezi dume na kansa ya yai la kike ovarian. Namba 10, husaidia kutibu kisukari, kupunguza lehemu na kudhibiti presha. Matango yana homoni inayohitajika na kongosho kwa ajili ya kuzalisha insulin na pia yana compound inayoitwa sterol ambayo husaidia kudhibiti presha. Pia matango yana madini ya potassium na magnesium na fiber. Vitu hivi husaidia kudhibiti presha. Hii ndiyo sababu matango ni mazuri kutibu presha ya kushuka na presha ya kupanda. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, asante sana kwa kusikiliza makala haya mpaka mwisho. Naamini umetoka na kitu ambacho kitakufanya uilione tango ama cucumber kwa utofauti mkubwa kama tiba. Hii ni yanayojiri mitaani TV. Tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Asante sana.